Wa Digital News, karibu tena kwenye makala inayozungumzia kilimo adhimu kabisa cha parachichi, kilimo ambacho wakulima wenyewe mkoani Njombe wanaita kilimo cha dhahabu ya kijani. Leo ni tofauti kidogo na makala nyingine ambazo tumekuwa tukikuletea hapa. Cha kusikitisha leo ni kwamba wakulima hapa kutoka kijiji cha Ng'anda wanalalamikia shirika la umeme Tanzania TANESCO kukata miti yao ya parachichi katika laini ambazo wamepitisha umeme bila kuwapa taarifa, na hii inaonyesha kwamba wakulima hawa wameathirika pakubwa, kama ambavyo unaweza kuona nyuma yangu. Huu ni mti wa parachichi ambao umeathirika kutokana na operesheni hiyo, na mkulima mwenyewe anasema kipande hiki cha mti ambacho kimekatwa amechuma tray 15 ambazo zilikuwa zimeangushwa pamoja na huu mti. Utaona ni kwa jinsi gani tray 15, na wanasema ni sawasawa na kilo 200 za parachichi. Kwa bei ya 1700 ukizidisha unapata fedha nyingi sana. Hivyo inaonyesha ni kwa namna gani wakulima katika eneo hili wameathirika na operesheni hii ya ukataji wa miti ya parachichi katika line ambazo zinapitisha umeme wa TANESCO. Usisahau kusubscribe channel yetu uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi pindi tunapokuwekea. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele na hii ni Digital News Tanzania.
Kwa jina naitwa Mendrad Shemu Nziku, mimi ni mkulima lakini pia ni katibu wa wakulima wa parachichi Ng'anda. Labda tuseme kwa ufupi, sisi Ng'anda maisha yetu tumewekeza sana kwenye parachichi. Yaani parachichi ndio maisha yetu, na mtu anapocheza na parachichi ndio ni sawa na mtu anayecheza na maisha yetu. Sasa niseme wenzetu hawa waliokuja kukata hizi parachichi zetu wameathiri uhai wa maisha ya Wanang'anda, hususan hawa wakulima walioathiriwa kama mti huu unavyoona uliokatwa. Kwa maana hiyo sisi kama wakulima tunasema wametukosea sana, kwa sababu hakukuwa na taarifa yoyote tangu mradi huu unakuja, lakini kwa sababu mradi walipitisha matunda yapo, tukawa tumeendelea kuvuna matunda. Tunajua mradi upo na matunda yetu yapo yanaendelea kuishi na tunaendelea kupata riziki kama tulivyotarajia. Sasa cha kushangaa ambacho ni cha ajabu zaidi, ilivyofika juzi hiyo tarehe 25, watu wamepita na mashoka wanakata miti, wakiulizwa wanasema taarifa tulishatoa kwa viongozi wenu, kwa hiyo sisi ni serikali, hamwezi kutufanya lolote, sisi tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo walikata kwa kutumia ubabe. Sisi kwa kweli kwa hatua ya kwanza tumeripoti kituo cha polisi, lakini kwanza tumeshirikishana na uongozi wetu wa kijiji, kwa maana mtendaji wa kijiji na mwenyekiti, na wao wamekiri kuwa taarifa hizi walikuwa hawana kabisa. Kwa hiyo pia tumeripoti kwa polisi kituo cha Makoga, lakini hatua ambayo tunafikiri sasa tunataka TANESCO au REA waje tufanye mazungumzo na sisi, watulipe kwa athari waliofanya, watulipe, na si vinginevyo tutawapeleka mahakamani, na tumedhamiria kwenda mahakamani ili haki ya wakulima wetu ipatikane. Sisi ni viongozi na hili tutalisimamia kweli. Niseme mfano mti huu, athari ambayo mimi naiona huu mti kwa macho yangu mwenyewe, tumekuja kutoa matunda yaliyokuwepo hapa. Hiki kipande kilichodondoka kimetoa tray 14 ambazo zenye wastani wa kilo 280. Sasa ukipiga hesabu 280 na kwa bei tunayouza ya 1700 ni hela nyingi sana kwa kipande hiki tu, acha kipande kile kilichobaki. Lakini kibaya zaidi, hatukuwa na taarifa yoyote, na watu walipokuwa wanakatiwa matunda waliomba, jamani, kwa nini msituache tutoe matunda? Wakasema hamna, hatuwezi kuwaachia. Basi wakaendelea kukata. Kwa sisi kusudio letu kubwa sana ni kwenda mahakamani ili haki ya wakulima ipatikane.
Mliwahi kupewa taarifa hapo kabla labda za kuondoa miti ya matunda iliyo karibu na laini za umeme?
Hatujawahi kupewa taarifa yoyote wala hatujawahi kukaa na watu wa TANESCO na wakulima wenye mazao eneo walilopitisha nyaya zao, haijawahi kutokea.
Inatosha.
Noperes Ananise Mligo ndio mwenyekiti wa kikundi cha wakulima wa parachichi hapa Ng'anda. Kwa kweli, kwa niaba ya wakulima ninasikitika sana kuona kwamba miti ya wakulima wangu imekatwa na kuharibiwa hivi bila taarifa yoyote kupitia ofisi wala kwenye kikundi, na tulipowafuata walisema wao wametumwa na serikali na hawakutaka mazungumzo ya kuridhiana kwamba sisi tumetumwa, wanakata.
Kwamba wakulima wangu wameathirika vikubwa sana, kwa sababu hii miti ilipandwa toka mwaka 2010. Kwa hiyo umeme umeifuata miti, si kwamba miti imeifuata umeme, hapana. Na kwamba hakuna elimu yoyote waliotoa kwetu kwamba tufanye nini ili kwenda sambamba na huu umeme. Mpaka tunazungumza hapa tumesha ripoti polisi na tuko tayari, tunataka tufungue kesi polisi. Tunataka tulipwe, tumeharibiwa mazao yetu.
Mlikuwa mnategemea kiasi gani?
Tulikuwa tunategemea mtu mmoja unaweza kutoa 400,000 mpaka 500,000, lakini umekatwa bila ridhaa ya mwenye mali. Miti iliyokatwa ni 116 aina ya parachichi na miti 7 ni aina tofauti tofauti, peaches, apples na
Watu wangapi? Wakulima wangapi? Miti mingapi?
wakulima walioathirika ni wakulima 34. Hiyo miti ndio 116 hiyo parachichi. Kweli tumeathirika pakubwa sana.
Siku hiyo mimi nilikuwa shambani, nikapewa habari kwamba huko nani wanakata miti. Alikuwepo mama wakati wanakata hii miti. Mama alipowauliza, kwa nini mbona mnakata miti bila hatuna taarifa? Wakasema, usituambie, sisi tuko katika kazi. Wakawa wanakata wanakata tu wanajiendea. Haya miti nilikuwa nikipata kwa kila mti matrei 15 kwa mchumo mmoja. Sasa wamekata haya, kuna miti mitatu walichokata. Haya yananisaidia, matunda haya yananisaidia kwa kunani, kwa shughuli zangu zenyewe ninavyofanya kazi, kwa kuwa nilikuwa nikitegemea haya yatanisaidia. Sasa wamekata namna hii, sijui cha kufanya nashindwa. Kuuliza sasa wanakata bila taarifa, hasina taarifa, wao wanakata tu. Tukauliza kwa mwenyekiti wa kijiji, akasema na mtendaji akasema hawana habari. Nataka watulipe, maana hii miti ndio iliyokuwa inatusaidia kwa uzee wetu, ndio tulikuwa tegemeo letu, haya yatusaidie kwa maisha yetu. Sasa kama wamekata namna hii, sasa hata kufanya kazi tunashindwa. Mawazo yote yamechanganyikiwa.
Ngeko, mkazi wa kijiji cha Ng'anda. Siku hiyo nilikuwa ndani, nikasikia panga linalia nje, nikatoka, nikaona wanakata, nikasema mnakata kwa nini? Wamesema kaa tumetumwa na serikali. Basi cha kusema kilikuwa hakuna. Nikaendaka kwa mwenyekiti wa kikundi nikamwambia.
Naitwa Patrick Lameck Mwalongo. Kwa kweli tukio hili la kukatwa hizi parachichi na watu wa TANESCO kwa kweli limetuathiri kwa kiasi kikubwa sana, tukitegemea kwamba zao hili la parachichi hapa kijijini limehimizwa sana na wananchi wameitikia kwa kiwango kikubwa. Kuna wazee kabisa ambao waandishi wa habari mmewaona, wanajitahidi, wanajikwamua katika matibabu, katika kusomesha watoto, lakini kwa hatua hii sasa kwa kweli limetuathiri kwa kiwango kikubwa sana, kwa maana watu sasa hivi kwanza watakata tamaa na watashindwa kwa kiwango kikubwa kwa kweli kuweza kujikimu kwa ajili ya kusomesha watoto, kwa ajili ya matibabu na kuweza kupata pembejeo kwa ajili ya kujiandaa msimu ujao, kwa maana ya mwaka.
Mnataka nini? Mnataka nini?
Kwa kweli tunataka serikali yetu iweze kuliona hili na hatimaye hawa waliokatiwa matunda yao waweze kupata fidia. Serikali yani kwa kweli itusimamie, ione kwamba haki inatendeka kwa hawa wakulima. Kuna miti zaidi ya 120 ambayo imekatwa na wakulima ni wengi kwa kweli, idadi yao ni wengi kwa sababu kuna miti mingine midogo, mingine mikubwa imekatwa.
Samuel Simeon Chaula
Kiukweli tumesikitishwa sana kwa sababu kwanza walifika bila taarifa, halafu wakati ule tunawaona wanakata, tulipokuwa tunawaomba kwamba kama mnakata basi tunaomba mtupe muda walau tuvune, kwa sababu ni kuna wanafunzi wanaosoma ambao huwa tunategemea kwamba pengine tulipe ada na hivi, lakini hawakutaka kuwa na mawasiliano na sisi. Ni kama walikuwa wanatumia nguvu kwamba sisi ni serikali tumetumwa sisi tufyeke. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kufyeka. Kama mnataka kuzungumza basi mje usiku siku nyingine. Tuliwauliza kwamba mmetumwa sawa, lakini kwamba ni serikali gani ambayo inakuwa haina utaratibu kiasi hiki? Kwa kweli hawakuwa tayari kutupa maelezo mazuri ili na sisi tulizike. Lakini athari ambazo kweli tumezipata sana kwa sababu tuna watoto ambao tunasomesha na tulitegemea pengine mwezi wa 6 tuchume walau tulipe ada. Lakini bahati mbaya sasa ndio wamekuja wamekata. Kwa hiyo tunashindwa namna gani tufanye sasa hizi ada za watoto, tunashindwa namna ya kufanya. Kama huu unaweza ukatoa jumla wote mpaka huku unaweza ukatoa trei hata 15.
Tuambie kwako pale nyumbani kwa uhalisia, ulikuwa unachuma trei ngapi na mti umekatwa?
Pale kwangu nilikuwa na chuma kwa miti iliyokatwa ile nilikuwa na chuma trei 10 za kilo 22 22. Hawajatuambia sababu ya kukata, ingawa wakati ule tuliwafuata kwanza, tulipowafuata wakasema kwamba wanatoa nafasi kwa ajili ya hii nani huu umeme. Kwambia sawa, inawezekana ikawa ni jambo jema, lakini ushirikishwaji kwamba mje tu mtoe elimu ili tujue. Wakati ule wakati wanapita watu wale wakasema kwa sababu haya matunda hayaendi juu sana, kwa hiyo mwe mnapunguza yasiguse kule juu. Kwa hiyo ndicho ambacho tulikuwa tunakifanya, tunakipunguza punguza, na aliyoko pembeni haya yanakuwa kama kwa mfano mti kama huu haukwenda kule, wameuharibu tu, wameuharibu tu kama unavyoona hivi. Huu hapo mafupi mafupi tu haya, lakini wameamua kuharibu.
Hii wilaya ya Wanging'ombe imezungukwa na miti mingi sana, miti asili, miti ya kupanda, miti na kwa mfano jenga parachichi, kuna hii miti hii miti ambayo ni ambao, kuna hii miti wanasema sijui ni ya ulanzi, umeona? Na yote hiyo imepita kwenye miundo mbinu ya TANESCO. Ilikuwa mwaka jana tulipitisha wakati tuko na mkuu wa wilaya yule aliyeondoka Bwana Kanuni, tulikuwa tukiwaeleza wananchi, jamani, hii miti imetoka kwenye miundombinu ya TANESCO na miti kwa umeme ni hatari, miti inaua.
Ndio.
One mistake one goal. Tunaomba kila mtu walau atoe miti yake chini ya laini za TANESCO, walau huku mita 5 na huku mita 5.
Naam.
Tulifanya hivyo, unaona, kuna baadhi walitoa, lakini wengine walifanya nini? Hawakutoa. Bado tena tukawakumbusha na tukaendelea kuwakumbusha, tukafanya nini? Tunapita kwenye kazi zetu. Sasa juzi juzi akaja kafa mtu hapo hapo nani hapo maeneo ya Samaria. Samaria si ndo ng'anda hiyo hiyo.
Ndio.
Alikufa mtu kwa ajili ya mambo kama ya miti hiyo. Tulipia mali jamaa, hii miti kwetu ni hatari. Yaani miti inaweza umeme unaweza kuua kijiji kizima ndani ya sekunde 2 tu au watu kadhaa. Sasa kwa vile kutokea crash program ya kusafisha line hiyo, ilikuwa ni amri toka makao makuu kwamba jamani, tunaomba TANESCO Tanzania nzima tuanze kusafisha line ili kuondoa haya matatizo ya vifo vya watu vya wananchi wetu. Mama juzi juzi kuna mama imempiga tena huko eneo la Usuka, alipigwa na umeme, alikuwa anapanda juu kutoa maparachichi, akapigwa kaanguka chini, alizimia masaa 6. Mungu jali hakufariki yule mama.
Ndio.
Haya, hiyo miti hiyo hiyo wakati wa asubuhi au kwenye upepo kiumba ukienda kulia kushoto inatoa umeme. Sasa Wanging'ombe ikawa kila saa ni umeme ukatika unarudi unakatika, yani wanasema kuna nini kukonyeza cha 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 cha, nafikiri unaifahamu hiyo mwandishi. Sasa umeme haukuwa stable, elimu ilishatolewa lakini watu hawezi kukubali kwamba elimu ilitolewa. Unaona? Sasa sisi tukaona sasa kuepuka, lakini kuepuka vifo, unajua ni bora upate kesi kama hizi lakini kuliko kupata kesi ya kuua mtu. Wewe imagine itokee kwamba TANESCO Wanging'ombe labda amekufa watu 7 kwa ajili ya miti iliyokuwa chini ya line. Kuna mtu atakuelewa ndugu yangu brother? Ni kweli hilo mwandishi, vijana wangu nadhani walikuwa wamekosea, sababu baada ya kufika pale walianza kukata miti, lakini hata hivyo juzi Tumeomba msamaha kwa hilo kupitia kwa mheshimiwa diwani wa kata ya hiyo hiyo ya ukanda huo Makoga, tukaomba samahani kwamba jamani, tunaomba mtusamee kwa sababu na sisi tulikuwa tumetingwa. Naona pamoja kwamba sio kwamba hawakutoa elimu, walikuwa wakifika pale
Kabla hajaanza kukata, wanawaambia wananchi, jamani, leo tutakuwa na zoezi 1 2 3. Unaona, walikuwa wanatoa elimu, lakini sio kwamba walikuwa wanafika tu wanaanza tu. Hapana, sisi hiyo ni jamii, na jamii ndio tunaishi nayo, na jamii ndio tunaifanyia kazi na iheshimu, na lazima tuwe kitu kimoja. Unaona, kwa hiyo vijana walikuwa wanaongea kabisa. Sasa kuna watu wengine ambao wakitoa elimu kama ile walikuwa wanakubali, bana, tena tunashukuru, tunaomba muondoe kabisa hii miti hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna wengine wanagoma, wanakataa kabisa, kata kata, kwamba sisi hatutaki miti yetu imeshakuwa na nini hivi na hivi, unaona. Lakini vijana wale kila wakifika walikuwa hawawezi kuanza kukata bila kuwaeleza wananchi na viongozi wao. Ingawaje kama unavyojua sisi binadamu mambo kama yakitokea brother, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukubali kwamba walikuja wakatoa elimu. Kwa hiyo wakubali wananchi, hata kama uliwaambia. Lakini nia na lengo brother ilikuwa ni kuokoa. Yaani ungesikia siku moja mngekuja kuandika habari kwamba wilaya ya Wanging'ombe watu kadhaa wamekufa kwa ajili ya umeme. Labda nyingine nikwambie tu kwamba ilitokea siku moja kwa miti hiyo hiyo watu kwenye operation hii hospitali yetu ya Ilembula pale, unajua anafanya operation pale, ghafla umeme katika, kwa umeme katika huku nani, wale jamaa ile generator yao ikashindwa kupiki. Kumbe kuna mtu alikuwa anakata nani, alikuwa anakata mti huku eneo la Wangama, umeangukia laini, alafu umeme ukakatika ghafla ghafla tu. Sisi TANESCO kama unavyojua sasa hivi hatujaona miundombinu yetu ambayo kwamba unaweza kutrace dakika moja ukagundua tatizo. Lazima mwanze kufuatilia, labda huku mnatoa kipande hiki mnakata, mpaka tukaja kugundua kumbe ni huku nani Wangama ndio mtu umelalia huko, operation nani inaendelea. Unaona ndugu yangu? Kwa hiyo ilikuwa ni disaster katika wilaya yetu. Hiyo operation hatujamaliza bado, tulishamaliza sasa hivi tunaendelea, tulikuwa tumesimama kwa ajili ya hiyo ili tuliweke vizuri pamoja na wananchi wenyewe pamoja na mheshimiwa diwani. Yeye akatuambia bwana, tunaomba basi, mimi ndio nitaenda kuongea nao niwaeleze jinsi ambavyo ni nini kimetokea, tuwaombe radhi. Unajua wananchi ni kuomba radhi, halafu nakueleza ukweli. Jamaa, tulifanya hivyo kwa nia njema tu, unaona, sio kwa nia mbaya, labda kwa roho mbaya au nini, ni kwa nia njema kuepusha madhara ambayo yangeweza kusababisha matatizo makubwa sana. Tumetoka kuzika mtu hapo juzi juzi hapo, wengine wamekoswa koswa, yule ile hospitali naye yule mama, bahati nzuri ile operation bahati nzuri ilienda vizuri, ile kutokea madhara yote hiyo yote ni madhara ya umeme. Umeme ni hatari, umeme ni kama jini, umeme haonekani, lakini umeme unaua. Na sisi TANESCO, yani umeme ukishaua mwandishi, yani mtu wa pale, especially manager, foreman na nini, mafundi wote wale mnafukuzwa kazi, yani on the spot, kama kweli kudhihirika kwamba umeme umeua watu kwa sababu kulikuwa na miti iko chini ya laini, wakati unajua kabisa miti na chini ya laini ni hatari, ni balaa, ikipiga radi tu inasababisha earthing contact na mti.
You are watching Digital News Tanzania.